Shalom, sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuhubiri Injili kuhusiana na wokovu kwa makabila 12 ya Israeli ambayo kwa sasa hivi ni Manigro na Wahindi wekundu, wale watu ambao walienda utumwani kwa njia ya meli. Huo ni unabii uliotabiriwa kwenye Biblia kwenye Kumbukumbu la Torati 28 na 68. Kwa hiyo tuko hapa kuwahubiria kuhusiana na habari za toba na kwa habari za ujio wa Masihi wao ambaye anaitwa Yahawashai na ufalme wa Israeli hapa mbinguni. Unaona? Na hiyo inakuja kwa kutubu. Inakuja kwa kutubu, kuondoka kwenye Ukristo, kuondoka kwenye Uislamu, kuondoka kwenye haya madini yote, kuondoka kwenye vyama, kwa sababu siku hizi vyama navyo vimekuwa dini. Vyama navyo vimekuwa dini. Unapoongelea dini unapoongelea dini au unapoongelea dini, dini inamaanisha kuabudu. Na nini maana ya kuabudu? Kuabudu ni kukipa kitu umuhimu kuliko kinavyotakiwa. Kwa mfano, ukimpa umuhimu mke wako kuliko anavyotakiwa, hiyo nayo unamwabudu mke wako. Na hayo ndiyo mambo mengi watu wanafanya siku hizi, kuabudu wanawake. Unaona? Naabudu wanawake, mtu unaenda kusoma miaka 5 ili kwa ajili tu uje upate wanawake, na huo ni ujinga. Na kuabudu wanawake, hayo ni mambo ambayo mataifa walikuwa wanafanya zamani, ambayo sasa hivi na wana wa Israeli wanafanya pia. Unaona? Kwa mfano kanisani watu wanasema dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Wanakwambia kwamba dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Na huo ni uongo. Dini sio mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Unaweza kumtafuta Mungu wewe. Unajua alipo. Dini ni kuabudu. Kuabudu ni nini? Kuabudu kwa Kiingereza tunasema ni kuappreciate. Unakipa kitu umuhimu kuliko kawaida. Ndio maana wewe ukiwa unamnyenyekea mke wako kuzidi kiasi, tunasema kwamba unamwabudu mke wako kwa sababu unampa thamani ambayo yeye inakuwa ni mbele ya kila kitu. Unapokuwa unawapenda sana watoto wako, hiyo nayo unawaabudu watoto wako, kwa sababu kila kitu kulingana na Biblia hapa duniani, kila kitu lazima kiwe na kiasi, au kwa Kiingereza tunasema balance. Kwa hiyo injili yetu ni kwa makabila 12 ya Israeli ambayo wokovu na ahadi za ufalme wa mbinguni ni kwa ajili yao, ambapo pia na ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani. Sio kama huko kanisani wanakwambia ufalme wa mbinguni utakuwa sehemu ambapo watu watakuwa wanapaa na kupepea angani, au watu watakuwa wanaishi kwenye magorofa. Watu wanakwambia kwamba ufalme wa mbinguni au mbingu ni huko watu watakuwa wanaishi kwenye magorofa huko mbinguni wakiabudu kila siku. Unaona, huo sio ufalme wa mbinguni. Hayo ni mafundisho ya mwanadamu. Unaona, Biblia inakwambia Yerusalemu mpya itakuwa hapa hapa duniani na kiongozi wake atakuwa Yahawashai, ambaye kwa kutokujua mnamuita Yesu, ambaye jina lake si Yesu, anaitwa Yahawashai. Maana ya Yahawashai ni anayeokoa. Kwa hiyo ujumbe wetu unahusu toba. Na ni nini maana ya toba? Maana ya toba ni kubadilika. Kwa Kigiriki tunasema metanoia, ambao hapo hapo unakuja unapata maneno kama metamorphosis. Metanoia, shwari. Metanoia, metamorphosis, yote hayo ni maneno ya Kigiriki yanamaanisha ni changes au kubadilika. Hiyo ndio maana ya toba. Una change, unabadilika, unageuka. Sio kama Wakristo wanakuambia uje kama Uje kama ulivyo, njoo kama ulivyo. Wazungu wanakuambia come as you are. Unaona? Kwa hiyo maana ya toba inamaanisha kubadilika. Kwa Kiingereza tunasema kuchange. Kwa Kigiriki tunasema metanoia, ambayo hiyo neno metanoia linazaa neno metamorphosis, ambayo unapoenda kuangalia, unaposoma kwenye sayansi au kwenye biolojia, unaposoma metamorphosis inamaanisha ni mabadiliko. Unaona? Kwa mfano panzi au kuku anapozaliwa, au tuongelee panzi. Kwa mfano panzi anapozaliwa, anazaliwa hana manyoya, anazaliwa ana miguu kadhaa. Lakini baadaye yule panzi anaota miguu, anaota mabawa, baadaye anaweza kupaa na anafikia sehemu mpaka anaota gamba la juu. Kwa hiyo huo mlolongo wote unaitwa metamorphosis au change au kubadilika. Kwa hiyo nitasoma kitabu cha Mathayo 3:1. Kinasema, siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Wayahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo manabii wote waliokuja na mitume wote na wanafunzi wote waliokuwa chini ya mitume, ujumbe wao ulikuwa unahusu toba, kutubu. Kama wewe ni mwanamke unaenda kujiuza kila siku pale Mafyati, unatakiwa utubu. Unaona, kama wewe unaiba pesa za Watanzania alafu baada ya kuitwa jambazi unaitwa fisadi, unatakiwa utubu. Kama wewe unaamini vyama vya siasa vinaweza vikabadilisha maisha yako, unatakiwa utubu na uamke kwenye huo usingizi. Hicho kitu hakiwezi kutokea. Unaona? Na hakijawahi kutokea hapa duniani. Mataifa makubwa kama Marekani ambayo mnayafuata kwamba yana demokrasia, yale mataifa hayana demokrasia kama unavyofikiria. Demokrasia ni mwamvuli wa kupushi ajenda zao. Demokrasia ni mwamvuli wanautumia kwa kupushi ajenda zao. Ndio maana ukienda zamani, kabla demokrasia haijaja, mataifa mbalimbali yaliyokuwa yanatawala zamani kama Ugiriki au tunasema the Mongolian Dynasty au Ming Dynasty, wakitaka kwenda kuvamia sehemu fulani walikuwa wanaenda na bendera. Unaona, ukiona ile bendera, hata wale jamaa wa Somalia wale kwa Kiingereza tunawaita mapilot, wale maharamia ya kwenye meli, yale maharamia ambayo walikuwa wanazuia meli baharini, wale jamaa wakitaka kwenda kwenye meli nyingine walikuwa wanaweka bendera inaitwa bana. Hapo ndipo ulikuja kupata bendera za nchi mbalimbali. Ukishaona meli inakuja na ina hiyo bana au hiyo bendera, hiyo ilikuwa inawakilisha utawala mwingine unakuja. Kwa hiyo kwa sasa hivi mataifa yanatumia kitu unachokiita demokrasia, hasa mataifa ya Ulaya. Na wewe huko hapo unafikiria kwamba demokrasia itakuokoa. Demokrasia haikuokoi. Wewe kuwa CCM, kuwa Chadema haikuokoi. Wanaookoka ni wale ambao wana access na ile hela ya nchi. Unaona? Wanaookoka ni wale ambao na huko hakuiti kuokoka kwa sababu huwezi ukaokoka hapa duniani. Na hicho nacho ni kitu kingine ambako hawa Wakristo wanafundisha, na hayo tunaita mafundisho ya watu. Hapa duniani hakuna kitu kinaitwa kuokoka. Unaokokaje alafu kesho unapata kisukari? Umeokoka wapi? Unaokokaje alafu kesho unaenda kuzini? Unaokoka alafu unarudi una kama wenzangu wa Sabato, kwa Wasabato unaweza ukabatizwa hata mara 10. Kwa Wasabato unaweza ukaanguka leo, kesho ukaja ukabatizwa. Ukaanguka leo, kesho ukaja. Huo ni ujinga na ni mafundisho ya watu. Na kama wewe ni Msabato umenisikia vizuri, huo ni ujinga. Unaona?
Na kwa wenzetu hao wanaosema unasilimu, unasilimu ni kwa maana ya kusilimu nini? Kuna Mungu mmoja tu, na huyo Mungu ni wa wana wa Israeli, mingine yote ni miungu. Na mara wanaanza kukuambia sijui parapanda itapigwa, utanyakuliwa, sijui tutaondoka hapa duniani. Ehe, swali la kukuuliza, ukiondoka hapa duniani, hii dunia unamwachia nani? Ufalme wa mbinguni utakuwepo hapa hapa duniani. Hakuna cha kuondoka kwenda sijui unaenda kuishi angani mkiimba mapambio. Hiyo kwenye Biblia haipo, au kama umeiona sehemu, tafsiri ulionayo ni ya uongo. Unaona? Kwa hiyo tuendelee na Biblia. Kwa hiyo ujumbe wa Yohana Mbatizaji, ujumbe wa Yohana Mbatizaji haukuwa kwamba njoo kwangu ili upate watoto 10 na wote wafike chuo kikuu. Hiyo haiwezi ikakusaidia. Watoto wanaweza wakafika chuo kikuu, mmoja akiwa hakika kashatoa mimba 10 mpaka anamaliza miaka ya chuo kikuu ile mitatu kashatoa mimba 800. Ndio maana unaona watoto wa kike sasa hivi unakuta mtoto wa kike ana miaka 16 lakini ana kansa ya kizazi. Ukikuta mtoto wako ana miaka 16 na kansa ya kizazi, unatakiwa ujiulize alikuwa anafanya nini? Ana wanaume zaidi ya 100, anaachaje kupata kansa ya kizazi? Unaona, ametoa mimba 800, anaachaje kupata kansa ya kizazi? Na haya mambo mchungaji wako hawezi akayaongelea kwa sababu anaogopa sadaka hazitatolewa. Kwa hiyo ujumbe wa Yohana Mbatizaji ulikuwa sio njoo watoto wako wafike chuo kikuu. Watoto wako wanaweza wakafika chuo kikuu, lakini bado je, hautapata kisukari, hautapata kansa, hautapata mimba. Sijui mimba inaenda kukaa, badala ya mimba kukaa kwenye mfuko wa kizazi, mimba inaenda kukaa nyuma ya mgongo. Hizo zote tunaziita laana za sheria. Unaona, wewe unapata kisukari, unaenda kukatwa mguu. Hiyo haina cha tajiri, haina cha umefika chuo kikuu, haina cha kwamba wewe ni mzuri kiasi gani. Kwa hiyo ujumbe ni nini? Ujumbe ni tubu au ufe. Huo ndio ujumbe. Hakuna cha kutubu alafu kesho uanguke dhambini urudi tena kutubu. Unaona, ujumbe wa kila nabii, ujumbe wa kila mwalimu, ujumbe wa kila anayefundisha Biblia ni kutubu. Chagua kutubu au ufe. Unaona? Na hiyo haina cha kwamba sijui mimi Unaona? Kitu kingine, hata sayansi na teknolojia ifike wapi, lakini kuna kitu kinaitwa namna ya kuishi. Unaona? Kuna vitu ambavyo unatakiwa usifanye wewe kama mwanadamu, na hii kitu cha kwanza ni kulala na mke wa mtu. Siku hizi wanaita kuchepuka, lakini mimi bado naita ni uzinzi. Unaona? Mioyoni mwa watu au kwenye akili za watu dhambi imekuwa tamu mpaka wanaitafutia majina. Badala ya kuzini wanaita kuchepuka. Badala ya kuiba wanaita ufisadi. Unaona, wewe huo sio ufisadi, wewe ni mwizi. Unaona, huko sio kuchepuka, wewe umezini, na usipotubu utakufa. Usipotubu utapata kisukari, usipotubu utapata ukimwi. Na ukipata ukimwi utatibiwa na hizi ART ndani ya miaka 15, baadaye unakufa. Unakufa kwa kansa, utakufa kwa anemia, utakufa kwa magonjwa mbalimbali. Unaona? Kwa hiyo ujumbe ni kutubu. Wewe nione tu ni mpumbavu, lakini unasikia anachokiongea. Usipotubu utakufa. Unaona? Usipoambiwa na mimi, mtaambiwa na mtu mwingine. Ukijifanya uko bize utakuwa YouTube, utaambiwa kule ukizini utakufa. Unaweza usife kwa kukamatwa ugoni, kwa sababu siku hizi watu hawana hata muda wa kukamata ugoni. Unaona? Watu sasa hivi wako bize, hawana muda hata wa kuangalia sijui na kwanza hiyo haina maana.
Utaanza kukamata ugoni, mke wako anatembea na watu 10 kwa mwezi, utakamata wote 10. Kwa hiyo ujumbe wetu si uingie kwenye kanisa la walokole, wala ujumbe wetu si uwe Muislamu, sijui ukasilimu, uende Maka ukaponde mawe 800. Wewe hata usilimu ukaponde Maka mawe 800, kama haujatubu wewe hakuna kitu. Na kwanza masuala ya kwenda Maka sijui kuponda mawe, hayo ni masuala watu wanafanya wakiwa wameshiba. Unaona, wewe hauwezi ukafunga safari ya kwenda Maka kuhiji kama una njaa, na wala hauwezi ukafunga safari ya kwenda kanisani kama una njaa. Walioko kanisani, walioko misikitini wote wameshiba. Swala ni toba. Na nini maana ya toba? Unaona, kwenye Biblia haijasema toba ni kumkubali Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo sio toba. Kwa mfano kama mimi nikimkubali Bwana kwa Yesu kuwa na Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimetubu. Hiyo sio toba. Toba ni kubadilika, unaacha ujinga wote uliokuwa unafanya ambao ungekupelekea wewe kupata mauti, ambao ungekupelekea wewe kupata kansa. Na kitu kingine kinasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maisha hayaishii hapo tu. Ukianza kumcha Bwana utajua kwamba kuna vyakula fulani unatakiwa usile. Kwa mfano kama nguruwe, kuna watu wanakwambia unaweza ukala nguruwe, unaweza ukala ndio, kwa sababu nguruwe hawezi, ukiwa unamla hawezi akakwama kooni, ataenda tumboni. Kwa hiyo unaweza ukala, lakini je, anaruhusiwa? Kwa hiyo ujumbe ni nini? Ujumbe wetu ni tubu au ufe. Chagua kutubu au uchague kufa. Naona utakufaje? Hiyo ni maada nyingine. Utakufa kwa ukimwi na magonjwa mengine mbalimbali, na kuna korona siku hizi. Ukipata korona inapelekea mpaka wewe kutokuzaa. Hayo hizo zote ni adhabu mbalimbali. Unaona, kwa hiyo tunasema Mathayo 3:2 inasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Unaona, mstari wa 7 unasema hata alipoona wengi miongoni mwa Wafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya nyinyi kuikimbia hasira inayokuja? Na hii hasira inayoongelewa hapa tunaita kwa Kiingereza ni thermonuclear war, au kwa Kiswahili tunaita vita Armageddon, au kwa Kiswahili kingine tunaita vita ya tatu ya dunia. Unapoongelea neno Armageddon kwa Kiebrania linaitwa Amagido, ambayo hiyo Amagido inamaanisha kwa Kiingereza Mountain of Troop. Ukiitafsiri hiyo Mountain of Troop inamaanisha mlima wa majeshi. Ndio maana ukienda kusoma kwenye Joeli 3 unaambiwa kwamba Mungu atayakusanya mataifa yote kwenye bonde la Yehoshafati. Hiyo Yehoshafati kwa Kiebrania inaitwa Yahawa Shafati. Hilo neno Yahawa ndio jina la Mungu kwa Kiebrania aliyeko.
Yeye mwenyewe, na hakuna cha kwamba Yesu ni Mungu. Nani alikwambia Yesu ni Mungu? Au nani alikwambia Mungu ana nafsi tatu? Au wewe unajua Ukristo watu wanashusha thamani au hadhi ya Mungu. Mungu hana nafsi tatu. Biblia haikwambii kwamba mimi ni Mungu, mimi ndimi naishi. Au ukienda ukasoma kwenye kitabu cha Danieli 7 wanamuongelea mtu anayeitwa mzee wa siku, au kwa Kiingereza tunasema Ancient of Day. Unajua hawa nao wanaofundisha makanisani ni kukosa elimu. Uelewi mambo, alafu unashika Biblia unaanza kufundisha watu. Ukienda kusoma kwenye Danieli 7, Danieli alionyeshwa Mungu mwenyewe. Unaona? Ambaye huyo Mungu anaitwa mzee wa siku au Ancient of Day. Hapo ndipo lile neno lake, jina lake Yahawa linakuja. Na hilo neno Yahawa kwa Kiebrania linamaanisha he exists, anayeishi, au kwa Kiingereza kingine tunasema omnipotent. Unaona, unapokuwa unaongelea neno omnipotent unamaanisha yani ni entity au ni entity ambayo ina exist au ni kitu ambacho kipo tu. Huyo ndio Mungu tunamuita the Ancient of Day, ambapo Danieli 7, kitabu cha Danieli 7 kinaua utatu mtakatifu. Kitabu cha Danieli 7 kinaua utatu mtakatifu, kwamba Mungu ana nafsi tatu. Wewe kwa akili zako za timamu unawezaje kuwaza kwanza Mungu ana nafsi tatu? Kwa akili ya kawaida ya haraka haraka, akili ya darasa la 7, tunaita kwa Kiingereza common sense. Unaanzaje kuwaza Mungu ana nafsi tatu? Wewe ni kichaa au hautumii akili yako kufikiria? Hiyo ndio hasara ya Waafrika. Ndio maana wazungu wanawaibia kila siku mali zenu, kwa sababu hamfikirii. Unaona, wewe unaambiwaje Mungu ana nafsi tatu na wewe unakubali? Afadhali hata Waislamu, nenda kaambia Waislamu Mungu ana nafsi tatu afu utaona. Hiyo ndio hasara ya Waafrika, hamfikirii. Na vyakula mnavyokula siku hizi, sijui mahindi yanayoiva mwezi mmoja, hayo ndio yatawafanya msifikirie kabisa. Unaona? Unakuta mtoto amefika darasa la 6 ajui table, amefika darasa la 7 ajui kusoma. Kwa nini? Kwa sababu